Secrets of Heaven. Read understand.
Samuel wa kwanza sura yake 17 na mstari wake wa 4, nitamwambia atakapoacha. Inasema nini mtumishi wa Bwana? Kwa Kiswahili ni bora zaidi, au pia kwa lugha ya Kimombo. Hauja.
Samueli wa kwanza sura 17, tunaanza mstari wa ngapi? Wa 4. Tunasoma kwa jina la Yesu. Mpigaji akatoka kwa kambi ya Wafilistini.
Ni mpigaji au mpiganaji? Kiswahili kinapishana.
Hapa wanaandika mpigaji.
Yes.
Akatoka kwa kambi ya Wafilistini, jina lake Goliath wa Gati, urefu wake mikono 6 na shimiri 1, na alikuwa na kofia ya shaba juu ya kichwa chake, akavalishwa na kanzu la madini. Uzito wa kanzu ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Akavaa shaba kwa miguu yake na mkuki mfupi wa shaba kati ya mabega yake. 7. Na mti wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfuma, na uzito wa kichwa cha mkuki wake ulikuwa shekeli 600 za chuma. Mwenye kubeba ngao yake akakwenda mbele yake, akasimama, akalia kwa majeshi ya Israeli na kuwaambia, kwa nini mumetoka kujitayarisha kwa vita? Mimi si Mfilistini, nanyi ni watumishi wa Saulo. Mjichagulie mtu ashuke kwangu, kama akiweza kupigana nami na kuniua.
Yes. Kama akiweza kuniua itakuwaje?
Kama akiweza kupigana nami na kuniua,
Kama akiweza kupigana nami na kuniua.
sisi tutakuwa watumishi wenu. Lakini mimi nikimshinda na kumuua, nyinyi mtakuwa watumishi wetu na kututumikia.
Alitanguliza ya wapi? Anatanguliza nini? Kama atapigana nami na hii ya pili haina maana. Ile alishasema kwanza. Niko naeleweka vizuri? Nisomee uende tu pale, kamata 46, 46 nasema nini? Pale tu.
46 inasema hivi.
Ndio.
Siku hii Bwana atakutoa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Ndio. Nani anasema hivi? Daudi. Eske amkumbuke kama pale Daudi iko tuna repete venye Goliathi yeye peke alianza sema? Endelea. Nami
Nitatoa nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, na nitatoa maiti za majeshi ya Wafilistini kwa ndege za anga siku hii na kwa nyama za pori za nchi. Ulimwengu wote wajue ya kama Mungu ni katikati ya Israeli.
ile ni unabii au alikuwa anasema tu? Tuambiane kweli. Ni unabii au alikuwa anasema? Sikavaa mwili. Neno kubwa sana. Tunaweza kukaa. Najisikia kuwafundisha na uandike. Andika fasi ambapo uko naandika. Nafurahi kuona mke wa mtumishi wa Mungu Olivier, ubarikiwe sana. Nina somo inasema vita 15 vya maisha, vita vikubwa, les 15 grands combats de la vie. Na naiweka taratibu sana isomo ipate kukubariki. Ukweli ni kwamba maisha yote ni vita.
Mahali pote utafika, lazima ujiandae kwamba maisha haiko rahisi, kiroho au kimwili. Maisha ni vita. Lakini pamoja na maisha kuwa vita, kuna vita vikubwa 15 ambavyo utapambana navyo, uitike wala ukatae. Ndakupa tu za juu juu, alafu ndaongelea mmoja sana na nitaingia kwa somo langu. Vita ya kwanza ni vita ya ujinga, le combat de l'ignorance. Ukiongoza mjinga ama ukiongozewa na mjinga, vita vyenu ni vingi zaidi. Ujinga ni kufikiri unajua na haujui. Ujinga ni kufikiri kwamba kenye unajua ndio mwisho. Ujinga ni kufikiri kwamba hakuna mwingine zaidi yako. Ujinga ni kufikiri kwamba kila mtu anapaswa kuwa d'accord na wewe. Ujinga ni kufikiri kwamba utapendwa na kila mtu. Haiwezekani. Na watu wengi sana wanakufa mpaka saa hizi maisha yao yanakataa kuendelea kwa sababu ni wajinga. Wanaweza sema wachawi, wanasema mapepo, lakini wanafungwa katika kisima cha ujinga. Vita vya pili ni vita vya mahali, le combat du milieu. Ndani ya vita vya mahali ni vita ambavyo hawakutafuta, lakini kwa sababu uko kwenye mahala fulani, vita vinakukuta. Kuna mitaa ukihamia ndani, vita vinakuwa vingi. Kuna nchi ukikaa ndani, vita vinakuwa vingi. Na mahali kuna vita inaitwa le combat de la nature. Mfano hii ambayo tumeipata juzi na jana, wiki nzima Goma. Haiko uchawi, haiko jaribu, ni vita vya mahali. Volka haikutujaribia, ni sisi tumeikuta hapa, ni sisi tumeikuta, na Mungu ameiweka pale kama mhubiri ambaye hana vyombo, lakini anahubiri vizuri. Na alishuka mjini, alafu kwa siku moja tu ya ibada yake watu wengi wakampokea Kristo. Na aliporudi akamtuma mkubwa yake Mtetemeko, akafanya wiki mzima ya semina. Yeye akusubiri watu wamtolee, yeye amezinyangulia manyumba kila kitu. Na sasa alirudi, lakini tena akatuma barua ya pili kusema anakuja kuleta injili ya pili. Tukamwambia tumeshaokoka. Hata mimi nikamwambia Bwana abaki, na nimehakikishwa kwamba ataendelesha ibada. Ataendelesha ibada pale kwenye iko, lakini hapa hana nafasi. Kuko mamilie zenye ukikaa kuna vita unalangula. Haiko majaribu, haiko siku za mwisho. Tunakuwa siku za mwisho zilianza tangia Pentecote. Ni vita vya mahali. Kuko makartier zenye upashwe kaa. Kuko fasi kwenye hautakiwe kuwa. Vita ya tatu ni vita vya jamaa. Sema jamaa. Uitike wala ukatae, vinatokea mara nyingi sana. Na Kristo anasema adui ya mtu atakuwa wa nyumba yake mwenyewe. Kuna jamaa ambazo ukiendelea unakuwa adui wa kila mtu. Kuna jamaa ambazo hautafanyaka kizuri na watu wanakikubali. Yusufu alipigwa vita hivi, Yesu kadhalika. Ni jamaa ya watu inafanya watu wanapigwa. Vita ya tatu ni vita ya level, le combat du niveau. Ya nne, vita vya level. Au niseme vita ya elevation. Wakati Isaka amechimba visima na Isaka akapanda juu, Biblia inasema Mfalme wa Abimeleki akatangaza Isaka afukuzwe. Isaka haiko mchawi, lakini level, dimension ya Isaka, elevation ya Isaka inafanya maadui wainuke. Unapoona haujapata vita, niveau yako haipermettre uipate. Ngazi zikipanda kihuduma, ngazi zikipanda kiuchumi, ngazi ikipanda kiroho, wengine watakuwa maadui yako na hawajui. Wengine watakuchukia na hawajui. Kwa sababu mahali ambapo wewe unafaulu kwa urahisi, wao wamefanya gharama wakashindwa kufaulu. Sasa watageuka watumwa. Daudi mpiga nzenze ni rafiki wa Sauli, lakini Daudi muua Goliath ni adui wa Sauli. Yesu mwenye kuhubiri ni mwana wa Mungu, lakini mwenye kutembea juu ya maji anaitwa mzimu. Yesu mtu wa kutengeneza mbao wanasema ni mtoto wa Yusufu. Akiponya mapepo wanamuita Beelzebul. Manake kila level inaleta vita fulani. Kuna watu unatamani jinsi Bwana anamuinua, lakini ukipewa vita vyake you can't fight. Hauwezi kupigana vile vita. Vita ya célibataire na ya Maria haiko moya. Vita ya maskini na ya tajiri haiko moya. Wote walikimbia wakaenda, lakini akili zao wasikukimbia sawa sawa. Mpangai wa nyumba amekimbiza mwili wake, lakini mwenye nyumba alikimbia na akili zinabaki mahali fulani. Vita vya level. Kuko niveau yenye Mungu akikuweka ndani, usitake tena kusikia watu wanaongea nini. Ndio maana nimesema rafiki wa kweli haiko mtu mnajuana naye wakati wa shida. Kwa sababu shida inafanyika tu watu wakae pamoja, mtaenda wapi? Nani kuna cha kusaidia mwingine? Rafiki mzuri ni mtu ambaye anaweza kuona unainuliwa na roho yake inasema asante. Akiinuka manake na mimi nitainuka. Mtu yeyote mwenye avumili yake baraka yako anaweza kuua mbele ya wakati. Mtu yeyote mwenye hawezi kubali kama tunaweza kuwa pamoja na Mungu ataanzia kwa huyu na ataenda kwa mwingine, ule mtu usikae naye. Shida zinafanya hata mnafiki ajifanye rafiki. Lakini mtu akishainuka, wako watu ambao nakwambia hutawachokoza, lakini watageuka maadui. Wengine watakupiga, watakutukana ili wewe ujibie. Ukijibia wanaambia watu ni rafiki yangu, tunajuana sawa sawa. Kwa hiyo wengine usiwajibu kwa maneno, fanya vitendo tu. Fanya vitendo. Kuomba Bwana niinue ni sawa, lakini kusubiri vita vya kuinuliwa ni sawa zaidi. Vita vya tano vikubwa ni vita ya ile mnasema kwa Kifaransa gentillesse. Gentillesse manake kuwa mwema sana. Ukiwa mwema sana utakufa vibaya. Kuwa tu mwema, fanya mema, lakini hapana. Salomo anaisema kitabu cha Mhubiri, anasema usiwe mwema sana. Watu wengine wanastahili mpepeane barabarani, lakini ukiwa mwema sana unashikokotea yeye mnyumba, anakuiba vijiko, anakuchonganisha na bwana wako. Sasa unakaa unasema hii ni majaribu. Hapana, unapitisha. Mtu mwenye akupendi hata ufanye nini hata kupenda, kwa sababu kupenda si matokeo ya kutendewa kitu fulani. Kupenda ni kupenda tu. Yeyote asiyekupenda hata akae na wewe, hata acheke na wewe, hata kupenda. Kwa hiyo ukitaka kujifanya mwema sana, maisha yako yanaharibika. Yesu mwenyewe anasema aliye na mbili apane, lakini mwema sana akiwa na mmoja anapana yote. Na ni shida kupana alafu nanungunika. Hii imewaumiza watu wengi. Mimi napenda watu, lakini watu wanipendake. Punguza wema sana. Fanya wema, na baada ya kufanya wema tumia akili. Wewe umeshajua mtu ni adui yako, alafu anakuletea chakula, unakula chakula. Kwa nini? Unafiki inaua. Hata kama ni adui, maandiko yanasema tutaweka mikono juu ya chakula, tutakula na hatutakufa. Unakufa. Kwani hata roho na akili. Unaweza sahau jamaa yako, watoto uliowazaa juu ya kuhudumia watu wengine, lakini kuna siku wanakutukana. Kuna siku wanaongea mabaya kwa ajili ya unasema mbona hata watoto nilikuwa na waima kwa ajili ya watu hao, inakuwaje? Fanya wema kwa akili. Vita vya sita ni vita vya ndoa. Sema ndoa. Kama haujaoa wala haujaolewa, punguza mdomo sana. Narudilia vizuri. Haujaoa, haujaolewa, acha kuhukumu haraka. Chunga yako. Kama utafanya miezi 5 au miaka 3. Kila mwenye iko ndani ya ndoa anastahili kuheshimika, kwa sababu ndoa zote duniani zina vita inayoipitia. Shetani haipendi ndoa. Na vita vya kufuata nakupa tu zile za juu juu. Ni vita ya kukupuse mu destiny. Bwana anaweza ruhusu Yusufu vita viamke kwenu ili vikusukume kwenye destiny yako. Wewe unasema ni vita, kumbe si vita. Bwana anaileta mwenyewe. Yuda anampana Kristo ili Kristo aingie kwenye destiny. Kuna vita vinatokea ili kwamba uachane na watu fulani na uingie kwenye baraka zako. Unatakiwa kupambanua. Zile vita mara mingi zinakuja, zinakusukuma uende kwenye destiny. Lakini aina ya 8 ya vita ni vita vya kukutoa mahali baraka zipo na kupeleka fasi kwenye utahangaika maisha yako yote. Mnatumika na mume maskini, hana kitu, anataka barikiwa, roho ya kwenda kwenu inaingia ndani yako. Miezi miwili baadaye anapanda sana, na akishapanda unaanza sema franga za madawa, mimi ndio nilikuwa naye. Mmoja ameniambia hivyo kwa ajili ya mume wake, nikamsikiliza, alafu nikamwambia unaonaje nikiongea naye urudie mwa ile ndoa? Akasema dawa haita permettre haitiki. Nikamwambia ikipermettre wewe unasema haya. Basi akiitika mimi naweza enda. Nikaelewa hana madawa, lakini roho mbaya. Unaona Afrika mkiachana naye anapendaka ufanye nini? Njoo kwa anasema nishabaambia. Nishabaambia hata enda fast. Sasa mtu mwenye yuko na ahadi ya Mungu utaumia. Ukiachana njoo anafanya nini? Anapanda zaidi ya pale. Kwa hiyo kuna vita vya aina vya kutoa fasi baraka iko na kuamshia vita na kupatia mandoto zile ambazo tumefundisha hapo. Unaanza lote bwana wako mzimu. Alafu kwa sababu huna hekima na unasema ni mzimu. Bibi yako na mlote iko na zini na azini. Na lota kanisa yako vibaya na unaandika Bwana ameniambia. Sasa unashangaa wote uliwalota vibaya ndio wanaendelea kukushinda wewe. Maisha yako yanakaa pale pale haiendelee. Kumbe ni vita vimekuja vikubandue mahali baraka zipo. Kwenye ulipanda mbegu ukafanya miaka 3 haujavuna, ukiacha kuna mtu anakuja kuivuna kwa mwezi mmoja. Na mahali unakwenda tena unaanza kwa zero.
Hata ndani ya ndoa iko hivyo. Vita vya kenda ni vita vya uchumi. Sema uchumi. Shetani atakake mtu aliokoka apate pesa. No. Kwani anajua pesa inamfanya mtu amtumikie Mungu vizuri. Watu wasikudanganye. Sisi maskini na ndugu zetu ambao wametajirika hatuombe sawa sawa. Wakati fulani tajiri akiomba anaomba na heshima. Jehova, asante kwa sababu ile kontenele imefika. Upewe sifa Bwana kwa kulinda watoto. Heshima. Maskini akichukua maombi anaanza, uko wapi baba? Hivi vyote venye niko naona unafanya sambla. Maisha inafanyaka mtu akose adabu. Mwingine mpaka anasikia anaanza omba, na utashuka na utatenda. Maana unatambia Mungu kwa kutaka kutokutaka. Mwingine dada alikaa miaka mingi Bukavu aolewe, siku moja akaomba akasema, maro Mungu na wewe Mungu akusamehe sasa. Manake akili zilifika. Mara nyingi watu wanatoka mbele kwenye ibada ni maskini kama sisi. Kwa sababu alikuja kwa ibada na hajaemea. Alikuja akaacha maraki. Ndio saa yote kuna mahubiri na kawia. Lakini watu ambao wameshajienea, yeye anakaa tu na mguu kwingine. Hatuwezi kujidanganya katika umaskini kusema tutamfurahisha Mungu sana. Ndio maana ukiokoka, penda kazi ya mikono na umuombe Bwana akondoe kwenye nini? Kwenye umaskini. Watu wengine wanakutawala kwa sababu ya pesa, unawashinda chote, una upako, lakini kwa sababu ana pesa anakuona kawaida. Mkono wangu naunua juu tarehe ya leo. Yule ambaye anaipokea hii baraka ya pesa, Bwana ailete kwake katika jina la Yesu Kristo. Utajuaje vita vya uchumi? Siku yenye ulitoa sadaka ndio siku uchumi nakataa. Ulipana cha kumi ukaona vitu vinafanya nini? Vinakataa. Shetani anataka akwambie uachie pale, kwa sababu anajua ukiendelea kutoa umaskini utapasuka, na ukipasuka hata kuna saka tena. Ninaona watu asubuhi ya leo, utamtumikia Mungu kwa mali yako, na utamtumikia Bwana kwa moyo wako, na utamtumikia kwa akili zako. Leta makofi zaidi ya pale. Wote ambao umeachana nao na wakasema maneno kwamba utahangaika, nasema hautahangaika. Nani kwa hapa aseme amen? Vita vya uchumi ni vita vibaya sana ambavyo ukivipitia lazima kuvikataa. Vita vya 10 ni vita vya afya. Sema afya. Le combat de la santé. Shetani akiipiga afya yako, hakuna kitu kitaendelea. Ndio maana sometime uko unaamka asubuhi unaambia Mungu asante kwa uzima. Unatembea kwa mguu unasema asante Bwana, miguu yangu inatembea. Pesa unaweza kuwa nazo sawa, lakini kama afya imekataa, nakwambia ni shida sana. Na lazima Mungu wa mbinguni akusaidie. Usipataki vile vita kwenye maisha yako. Vita vya afya. Vita ya 11 ni vita vya tabia, le combat du caractère. Kuna tabia mbaya inaweza kuhangaisha mahali pote. Tabia yako tu, si kwamba wachawi, we peke tu. Fasi yote unafika unaiba, wanakubana. Fasi unafika unasemana mbaya, wanakufukuza. Fasi unafika unajiarrange uchonganishe. Sasa wewe una, oh mie hii dunia hainionake yako. No. Dunia haipendi mwizi. Dunia haipendi mchonganishi.
Watu wengi wanahangaika kwa sababu wana vita vya tabia. Lakini kuna vita vya 12. Mko mnaandika vizuri? Ni vita vya nyota, sema nyota. Hapa hatuko sawa sawa. Na nyota hazipo sawa sawa. Na kadiri nyota yako ni kubwa sana, kadiri pia vita vyako ni kubwa sana. En fait, unaweza kuwa na nyota lakini kama haiyasemewa. Yesu alizaliwa, Herode hakumfuata. Lakini siku nyota yake imesemewa, ndio siku vita vimeanza. Huduma unaweza kuwa nayo, unaweza kuwa na pesa, lakini zile pesa haziangaa, nyota haijangaa. Ikianza kuangaa, vita vinakuwa vingi sana. Na unatakiwa kutumia hekima unapokuwa na nyota, kwa sababu ukitembea vibaya unakufa mbele ya wakati. Vita vya nyota ndio vinafanya ufanyiwe vikao na watu wakubwa, hawajui, lakini wao wanakufanyia mabaya. Nimeona vita vingine naitwa vita ya domain. Domain, eh? Adui ya commerçant ni mwingine. Tuko pamoja? Iko nguvu sana pasteur aitike mwingine kama aokoke. Iko nguvu sana. Hata unamwambia mbona fulani iko sasa, hakuna. Wewe njoo umuyue. Shie ni vitu yetu. Hakuna, ni tumadawa twa jana. Mbona fulani anapanda ngazi? Hana macho ya kiroho. Kumbe viko na kusema na uko na mapua ya kiroho. Uko na makiki ya kiroho, lakini wanasema hauna macho ya kiroho. Hii ndio maana ukiona mtu anatukana mwingine mdomene yenye wanafanyaka naye, ukomprendre kama kuka wivu katikati kenye kana iko na sheria. Bachuruzi yote ukitaka enda uzia mule na ulianzia mwaki, yeye peke anakuambia mwatauza vya mbaya siki yake. Wende. Byangu ndio original. Hii ni Turki. Unakosa kaya mwenzake ni vya Minova. Wende, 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 wende. Ile vita ya domaine inazoea kuwa mara mingi. Ukiona unaolewa mjamaa mbaya, mwenye anakupiaka vita wa kwanza ni fiwa kukomala wa ile jamaa. Bale bademaia kabambi. Tibasha kawia kunyumba au mama mko mwenye loloa mbaya. Ndio mwana kuinukiaka juu mnatafa nani.
Read understand.
Niulizie jirani yako uko wa domaine gani? Kuna ile inaitwa la guerre des lettres, sitafundisha ile, nataka nifundishe sasa juu ya la guerre des paroles. Vita vya sikia ndaeleweka kabisa. Vita vya maneno. Andika hivi. Maneno ni mshale. Neno ni mshale. Neno iko na vitesse kushinda ule mwenye ataituma. Akida moja akamwambia, sema neno moja na mtumishi wangu atapona. Sistahili kupokea nyumbani kwangu. Akida alijua hata ukiwa munjia kenye utasema kitafika mbele yako. Kuna neno unaweza semewa inatangulia vente ya maisha yako. Maisha yako inaweza kataa, hautajengaka, hautaolewa. Et c'est vrai. Kwa sababu derrière chaque parole il y a un esprit qui se cache. Nyuma ya kila neno inasemewa kuna kuwaka roho inaifuataka. Mlozi akisema wenda kuonesha na kuhakikishia vizuri, na utaona kama ndani yako hauna esprit superieur kushinda ya mchawi. Ndio maana akisema usinyamaze, na wewe unasema, ili neno mbili zinafanya vita. Neno ya kutoka mkinywa ni unabii.
Anasema Elia, nafunga mvua miaka 3.5, itafunguliwa mpaka kwa neno langu. Manake kuna watu maisha yao ishakafungiwa kupitia neno. Sasa mpaka mwenye alikusemeaka mabaya adementir, na kama adementir, wewe mwenye uko hapa nitakupa silaha leo ya kufanya, hata kama adementir, lakini baada ya miaka 2 anaona tofauti na gisi alisemaka. Kwa sababu kuna watu wanatembea lakini kuna maneno ilifuataka maisha yao. Neno inaweza kukudestabilize maisha yako yote. Na unaona mahali pote unaanza fika, wanaanza kusemea vitu vya kufanana fanana. Huku wameniita mchawi, huku wameniita hivi, huku na ile maneno unaona inafanana, na unakaa unaangalia haujui uchawi. Kwani ile maneno iliumba spirit fulani. Ile maneno iliumba roho fulani ya kutesa maisha yako. Mbele Yesu afike Goligota kumsalaba, alifanya vita vya maneno ndani ya jangwa. Shetani akamwambia imeandikwa, naye akasema imeandikwa. Walianzia kwenye vita vya maneno. Hautakiwe kuishi na mtu mwenye anasema sana. Anaweza akadestroy maisha yako bila wewe kujua. Hautakiwe kuitika kila neno inasemewa juu yako au kila unabii inasemewa juu yako. Hautakiwe. Na vile vita tumeifanya hapa Goma juzi. Imeanza volcano, mtetemeko, shida, ikaamusha kila mtu aseme kenye anataka. Na ile siku watu wamekimbia kwenda Saki. Mimi sikutoka hapa. Nikamwambia Bwana, kama ni radio nitakwenda, kama nife nitakufa hapa, kama nitatoka, manake Mkristo wa mwisho wa Jehova Nisi ameshatoka, alafu nitoke nyuma yao. Nilikuwa natembeza gari, nasikia wananipigia simu kwamba kuna mtoto hapa anapiga ngoma drum, anafanya accident zake, wanamponda kichwa. Na mimi kama mchungaji, ukigusa kwa kondoo roho yangu inawaka. Nikawasha gari mwenyewe bila kulaga mtu, nikaenda Saki. Munjia niliona mambo yakanitoa machozi. Mtoto wa miaka 4 iko natembea na miguu, mama iko na mimba na mtoto mwingine hapa na iko na sakoshi. Mwingine nikamwona mjane anabeba wese ya mnyumba, wese. Nikamwambia unaenda wapi? Hata njoo kuendesha yenyewe. Mwingine nikaona mbuzi barabarani. Mpaka nimefika, sikufanya dakika 2 wala 3. Nikarudia. Niko mwenyewe ndani ya gari, niko na intercede kumwambia Mungu, usiitike hii mikoshi itufikie kiasi hiki. Na nikaanza maombi. Nilipoanza maombi, nikapanda redio na mtetemeko huko wa hatari sana. Mimi nikasema Elia alifunga mvua. Elia alisema isinyeshe na ikunyesha. Nikatumia funguo katika neno ya mamlaka. Ni kwa sababu ningelikuwa mzungu kama wamefanya maafishi. Nikatangaza nikasema mtetemeko hatukuzoee na usituzoee. Nisikusikie tena. Niko nakemea nikasikia tena fakuku kuku kuku. Nikasema toka kuniogopesha hauna haya. Nilipokemea hii kitu nikalala ile siku karibuni saa 5 haijafanya chochote. Watu wakanipigia simu wakasema, baba maombi nakamata. Nikasema na bado ndalangula volka. Kisha kukatokea mjakazi mwasijue kwa kujiheshimu, akaleta maneno mabaya, akasema Mungu anawapatia siku hizi 3, neema inafanya nini? Inaisha.
Samedi magharibi ke mtaona Goma yote itachomwa. Nikatumiwa zile video, nikajua hii ni neno anaongea. Kwa hiyo usimwache hivi, kwa sababu iko na esprit inferieur, ndatumia esprit superieur. Kuna vitu nitatangaza hapa. Nikaona wale manabii wengine wanajiita manabii, nao wakaanza sema oh, itatomboka samedi haitapita. Wale ni manabii wanaiga. Nikapanda redio nikasema hivi, hapa hatutoki na moto hauwaki, na dimanche tuna ibada kubwa. Wangapi wamesikia nimesema kile kitu? Dimanche tuna ibada kubwa, na nikasema naweka uhakika tutaingia kwenye ibada. Watu wakaniambia, oh, hapana mzee, vile njoo huduma za watu zinaishaka. Unaweza shtuka hapa volcano. Kaambia huduma inaisha maana yake si ya Mungu, yangu ni ya Bwana. Nakwambia kulitokea ajali, watu wanakimbia ngambo ya Kanyaruchinya, wanajua ikienea saa ngapi, na ile ajali ikaua watu kwa sababu ya maneno tu ya mtu fulani. Nani alisinzia ile siku katikati yenu hapa? Neno tu ya mtu mwenye anasema mkiswahili hata. Watoto wangu wakaanza niita, oh baba, mimi nataenda, nataka kimbilia wapi? Oh mimi hamna confiance na Mungu wangu. Kenye kinaua hii province ni kwa sababu wakuu viongozi hawajanijua. Wangelijua wangelipona mbele ya wakati. Wananionea kwa sababu sina viatu. Wanaleta wazungu waangalie volcano. Mzungu anajua volcano. Hana dawa, hakuna dawa ya kumwangia mule ishi. Wao wanaangalia tu wanasema, mtafute njia. Hawana dawa. Na sisi tukiona hivi tunasema mkono juu itulie hii kitu. Na sasa nikasema hatutatoka na moto haita. Si kana kwamba nilipinga ule mjakazi. Mimi sina kawaida ya kupinga karama za watu wengine. Labda na karama ya Mungu ndani yake. Lakini nilikataa yale maneno yasitokee. Kwani yakitokea itakuwa ajali ya kipekee. Na siwezi ruhusu mtu yeyote asimame amtukane ule mjakazi, simjui lakini, au mtumie message. Huwezi ukapambana na mtu ambaye anasema anakuja na Mungu fulani. Achana naye, Mungu atashughulika naye. Nilikataa yale maneno tu, nikasema hii haina nafasi ya kutokea. Kwani ikitokea kanisa itakuwa namna gani? Mayatima watakuwa namna gani? Na nilipoyakataa kwa kinywa changu, Bwana akaniambia usiku, mtumishi wangu, haitatokea hii kitu, na mpango wa kutokea hakuna. Kwa hiyo nikaona inafika samedi, wanatuambia kule yulu volcano inatomboka. Tukasema sasa hivi wanasema mkifaransa vya shwadire. Nikakamata gari nikamwambia Fabrice na Reverend Mustafa, twende mpaka kule kuvolka. Yeye mlikuwa mnalala, lakini mshosi alikuwa kwa vita. Napanda mpaka kule kuvolka, hakuna kitu. Wanatuambia hakuna volka yoyote ishatomboka. Oh, walikuwa nafikiri Nyamuragire natupia mparke, wanasema ni moto iliwaka ya miti mpori, hakuna volka yoyote. Mimi narudia hapa nyumbani. Watu wanaanza piga simu, nikafanya video nikasema hivi. Manabii wanauzi sana kutusumbua na kutuogopesha. Sasa hapa hatuone moto, tutajua nani iko na Mungu wa kweli. Wakati mwingine lazima kuonesha kama Mungu iko pamoja na wewe. Nilisema samedi passé, nafikiri mlikuwa hapa siku moto iliwaka, nikasema ajibie kwa moto ndiye Mungu wa kweli, na itajulikana kwamba mimi niko mtumishi wake. Moto imeshuka na imejulikana sasa. Ilienea mpaka 23h nikalala. Sasa wamemuita mjakazi, anasema mbona aelewe. Kwanza alikuwa anafunga telefoni yake juu ya mauzi. Karama ni sawa, lakini kulelewa ni vizuri zaidi. Usiitike kila neno watu wanaweza wakaongee juu yako. Geukia voisin yako mwambie niko hapa.
Kila mtu ana haki ya kukimbia, kila mtu. Lakini mkisikia mshosi iko pale, manake hasara haiko. Kaa kimya. Mungu iko na intérêt mingi ndani yangu. Kuna vitu aliwekaka ndani yangu, na akiniambia kitu kwenye ndoto lazima kitatokea. Tulipoanza huu mwaka nikawaambia Bwana ameniambia tuombee majamaa, kwani mauaji itakuwa ya kila aina, watu watakufa. Nimesema kwenye madhabahu hapa. Na mwenye alizuia ile volka ni Mungu. Ilikuwa bila kulaga. Ilikuwa nani alijua? Roulage gani mwenye aliisimamishia kule yulu? Kutuluma ma permis de conduire. Baende lomba volka. Nani? Kama Bwana angesema isakaje, nani mwenye angezuia? Ye peke akasema alishastope kitu. Tena anataka leta mara nyingine. Mungu azoee vile. Bwana akiwapiga kwa gharika ya maji, Mungu analapa. Bwana anasemaka haitarudia tena. Na kama governor alisema watu wakimbie, alikuwa hajakosea. Kwa sababu aliona hatari iko mlangoni. Na hii ilibidi muwaelezee wakuje hapa tufanye nao kikao. Wamjengee Bwana madhabahu. Mimi siwezi kwenda kuwatafuta, ni kushusha heshima ya mafuta. Wakijengea Bwana madhabahu, hii mlima itageuka mlima ya kuchezea. Nikiwaambia hivyo wanafikiri niko njaa. Siko njaa sana. Kwani Bwana ameshughulikia maisha yetu. Katika vinywa vya watumishi wa Bwana ndimo mamlaka na baraka imekaa. Leo tutaenda anile neno yote washaka sema juu ya maisha ya mtu mmoja. Leo. Oh my God, siko nasikiliwa hapa. Acha nikwambie kama hautarudia gisu likuya leo. Hautarudia gisu likuya. Mnatokea vitu vitano kwenye maneno. Niingie kwenye maandiko. Cha kwanza, maneno inatoshaka furaha yote mtu. Kama ni maneno mabaya, inakustress mpaka unajisikia. Ndio maana mtu mmoja unapendaka sana, usimwambie yake vya mubaya au venye ulisikia juu yake. Baada ya wewe kwenda, roho yake itakuwa inafanya nini? Inakufa. Maneno yanafanya mtu atoshe furaha ndani yake. Maneno inaumiza. Endelea kusemana, siku utasemewa itakuwa vibaya. Ndio maana mtu mwenye anadetruire reputation yako haiko mtu wa kuamini. Inaumiza maneno. Maneno inabebaka baraka ya mtu yote. Nasema iko na nguvu ya kuiba. Unataka kuoa fie fulani, hey, unataka kuoa ule si mlozi. Unataka saidia mtu fulani, si ni pepo. Wanaweza kuletea maneno ya uongo, wanakuambia mtu mwenye unapenda au unaheshimia alisema hivi na labda hakusema, na unamchukia kwa sababu ulisikia maneno. Si aliyesema ndiye mbaya, lakini aliyekuletea maneno sana. Maneno nafanya uachane na kila mtu na usikuwe na confiance na mtu. Labda hujawahi kuipitia vita ya maneno. Kuna wakati Mungu anaruhusu upigwe vile vita, kila mtu na mwenye akuyue anakusema kile anataka. Na haikufuate wewe peke yake, mpaka inagusa jamaa yako. Wanasema hii jamaa inakuwa vile. Kama ukielewa hii ujumbe leo, kazi ya mikono Mungu ataitia kwa mikono yako, ndoa itaingia kwa mikono yako, baraka itaingia kwa mikono yako. Geukia jirani, shika mkono ya jirani, mwambie jirani, kama hautanisema kwa mazuri, si unyamaze basi. Kama uniseme kwa mabaya utakufa jirani. Kama hauna kapasiti ya kusema mazuri ya mtu, si unanyamaza. Mtu anavala sipere ya mzuri, sema alivala sipere. Na kama ni ya pirati halikuone, unyamaza kimya. Uone tu comprendre kama mwenzetu naye kwa Samii. Kama mtu ni mnene, taa ya bunene ya mtu inakuhusu nini?
Oh, lumwili lwake. Oh. Iko naonesha makubwa ya Mungu. Mwili yake nakufanya nini? Kwa wenzenu viko wanafunga na kuomba banenepe, mwili itoke wapi? Kama mwenzenu anakauka, wewe yule mkausha. Tutaiwaka kama Mungu ni multisystem. Kama hauna energy ya kuongea mazuri ya mtu, nyamaza au muombe. Kwani kila kenye wewe unasema utakisemewaka kesho na maisha yako itaharibika. Na usiwazi ule mwenye mko mnateta naye, mtafanya naye diza wala venta. Kila relation iko na dire na iko na date yake. Siku itaharibika, vyenye ulisemaka vyote bitaenda fasi fulani na utajuta kuzaliwa. Et en plus tu pries, unaombaka mingi na unasemana sana. Ile maombi ya kufundisha kitu kidogo maisha yako. Maombi yenye haikuadibishe wewe haikupatie majibu. Ukitumia kinywa kwa kuomba, usitumie tena kwa kusema. Acha niwaambie kwamba volcan ilikaukaka tangia samedi passé. Lakini keki kaendelea ni vita ya bali nita Etats-Unis, bali nita Canada, Bukavu. Mzee ananipendaka pale, babangu anaitwa mchungaji Kabunga pale Sayuni. Ni baba kwangu wa kanisa la Sayuni. Ananiambia mtoto wangu vitu vinaharibika. Mimi naambia nini? Asema kule watu wanaishi. Kaambia niko wako. Unaona eh? Kaambia mimi naona hivi tu. Tuko na lazima yako. Mpaka sasa mzee wa hivi anasema ningali nafanya nini? Akimaliza kuongea roho anakuambia kaa. Kuna watu, kuna roho tano ambazo utaponyesha hapa go. Mmoja amekuja kuniletea sadaka za shukrani, ni Mkatoliki. Anasema tension yangu ilipona sana, nilikusikia. Nilikuwa nishakufa zamani. Kwa hiyo sadaka sikuzirudisha na mimi. Nikasema nipatie na mimi roho ishuki. Na mimi nikashusha roho pale pale. Israeli inapata vita. Goliath anasimama. Anasema hivi: ninyi wa Israeli, kitu cha kwanza hamuna Mungu. Na wanaiwaka mzuri kama Mungu ni wa Israeli. Inaluma mtu sana, wanakuambia kenye hauna na uko nakyo. Unakiangalia eske kingali? Aseme cha pili, ninyi wa Israeli munitafutie mtu. Tuache vya kupigana kurukaruka. Munitafutie mtu mwenye akinipiga na ananiua. Donc Goliath akapresente échec. Akiniua tutakuwa watumwa wenu. Watumwa. Na maana ya mtumwa ni mtu wa kukanyagiwa. Ndio maana Daudi ilibidi akanyage tumbo yake. Na tukiwaua mtakuwa watumwa. Munitafutie mtu. Saa alikuwa anaongea, banaona tae ya mwanaume. Banaangalia. Anasema wewe unaweza enda. Mwingine anasema vita si vyetu. Unajua mporo akishashindwa anatumia maandiko sana. Anaambia mwingine sasa na wewe unakuwa komanda. Asema neno haiuwaki. Anashinda journée mzima iko na chamba. Iko saa Goliath regarso chimbunda. Au kule kwetu kwa essence. Au niseme ni wakilele. Goliath iko na panga maneno. Israeli iko nasikia lakini kushimama. Anatukana deuxième jour. Anatukana troisième jour. Banaanza uliza kule kumugini. Vita inaendelea eh. Nafikiri response ilikuwa moya. Haiko tena vita ya maepe. Inakuwa vita ya nini? Na en plus Goliath anaongea, morale ina na sana anaongea, ukitaka kufungula macho unasema pardon. Mwenzenu yuko na 3 metres. Mkuki yake ukiibeba we mwenyewe unahama. Akaongea mpaka 39 jours.
Mtu akutukana le premier mpaka le 39 kama inakuwaka. Batu biko nasikia ni basoda bunapita pita kule chini na maarme, mkuya hapa sasa, hapana, hatutakuya. Réunion zilifanyiwa, tufanye nini? Hakuna yeyote ambaye alisimama. Wote wanavinywa lakini hawana neno. Nani atasimama? Na aliwaambia kama mna mtu tuma huku ni mnyoroshe. Kakiana kamoya hivi kanakuya kamungere akana formation ya kutosha isipokuwa kule na kuua simba yenye haijielewe, nikakupiga magitari, masomo akana mrefu na kimo ya mkubali sana na hata ya kuoa akayajua, lakini nikashujaa. Kuko watu unaona hakuna alama ya kuonesha kama ni mtu wa maana, lakini ndani yake mko nini? Ushujaa. Nimekuta mara mingi hapa kumlango watu wanakia kunitafuta pale wenye wanijue. Sasa apotre kwa wapi? Naambia utamuona. Mwingine akanitukana pale pale. Bagarso ya kwa mkuu wake na adabu. Tunatafuta mtu mkubwa huko naambia utamuona. Nikaona hana kosa, envelope haifanane kama. Sasa nikaingia mbiro wakamuita. Sasa kanaona ukicha, kanaambia nakala ukicha mzee. Nikamwambia mzee ongea tu. Sasa aliyua njoo akaanza croiser les bras nyuma mgongo, pardon. Ase vraiment si uko na comprendre. Shetani huyu haiko kosa yako. Mungu anakuwa anatia vitu ya maana mu envelope yenyewe. Njoo akanambia na njoo nibebea sakoshi. Juli nimkamatiana sakoshi. Na nikaitia mbiro, si katoto. Ni vile Daudi alikuwa. Babake akaona kama hana kazi mbili isipokuwa ya kupelekeana chakula. Babake akasema kamata chakula upeleke kule kufuru. Maana hauna kazi. Kuko tu fie wanamwambia, wanaangalia sura familia nasema soma sana. Avenir ya mrefu hapa. Ni mfano tu. Anafika mfro, anasikia Goliati analanjika. Anasema hii siku yote amyapata mtu. Kama mko naye mumtume. Na kwanza hamuna Mungu. Mafuta ya iko kukichwa ya Daudi ikawaka. Nataka kumwambia mtu mmoja kwa majira ya sasa. Miaka 10 iliyopita jamaa yako ilikuwa haina mtu. Miaka 5 iliyopita jamaa yako ilikuwa haina mtu. Miaka 50 iliyopita Kongo ilikuwa haina mtu. Bwana atakusimamisha ndani ya jamaa yako. Nasema Jehova atakusimamisha ndani ya taifa yako. Iko siku watu watajivunia wewe na watasema mtu anapatikana sasa. Leta amen mara tatu zaidi ya pale. Fanya hivi, sema niko mtu. Goliathi anauliza, pauvreté ya jamaa yenu inauliza, nani atajengeaka hapa? Nani mwataheshimishaka hii jamaa? Njoo we. Njoo mie. Walishindwa kwa sababu hawana mtu. Daudi akasimama akaambia askari mmoja, mzee, karibia tuongee kidogo. Akaambia uko wa wapi? Akasema niko tu mtoto wa VM huko Bethlehem. Unakia fanya nini? Kuleta machakula. Sasa tunataka ongea nini? Ase no, mtu anaongea kama mimi. Juu mtu anawatukana sana na mko kimya. Biko haya sisi tushazoea. Hakuanza leo. Petit hii ndio 39e jour. Ikienea kesho ni 40e jour. Or siku za mwizi ndio wanasemaka ni 40. Asema ake alibatukana na asubuhi, ase na saa hii yeye azimikaki iko saa radio nisi. Na akitukana pale anatukanaka mpaka tunaishiwa. Msimuko ba soda se tunayua. Simuko na masila se tunayua. Pourquoi mwendake asa kuona? Silaha zilikuwa lakini hazingefanya kazi kwa sababu haiko vita ya silaha. Ni vita ya nini? Ya maneno. Sasa unataka sema ase mwende ambie mkubwa wenu kama Hapa nyuma mko na mwenye atabawia ukiana. Quelle impolitesse. Âge haiko moya, taille haiko moya. Akusema se mko na matapigana naye. No. Mko na mwenye atau. Oh, on ne chante pas la victoire avant la guerre. Ça, c'est pour les païens. Nous, on doit chanter la victoire avant la guerre. Mwende mwambie mnapata mwenye alitangaza ataua Goliath na yapata hata majiwe ya kuua Goliath. Oh my God. Tangaza kujenga na una parcel. Tangaza ndoa na una fiancé. Tangaza kuingia mbinguni na parapanda yalia. Na kenye utatangaza leo ndio kenye Jehova atafanya. Sema mimi natangaza ushindi. Wakati mwingine usiko unatangaza parcours, tangaza elevation. Tangaza kwenye utafika. Akamwambia nani mtamua? Semie. We. Asa uniue. Wewe tu unanionaona hivi. Mengi kwa unaweza hiyo historia yangu aongi dute. Soda kama toka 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 mkosada. Toka. Akafukuza. Akaenda kusoda wa pili akamwambia vie pardon. Sieleweke na watu ya kimwili. Mwanaweza twanga hiki kivie kinawatukana mtampa nini? Mwanamke ni mtu wa maana. Pana zarau mwanamke. Unakumbuka mkitabu ya Juge. Mkitabu ya Juge juu ya mwanamke umoya 40,000 soldats ikakufa. Bale mubakaka alafu mwanamke akamchana 12 parties, Juge 19, Juge 20. Wakafanya fro 40,000 hommes ikakufa juu ya mwanamke huyu. Hapa Daudi anauliza, mwatampiga watampa ase mwanamke. Petro akasema mwanaume anakufaka kumwanamke. Ukiona mwanaume akudharau mwanamke sana hana maisha. Mwanamke azaraulikake. Hata Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya mwanamke, bibi harusi, kanisa lake. Na ndio maana aliambia Volka, hey! Nisi iko pale. Daudi aliposikia ni mwanamke, tena mtoto wa mfalme, mwanamke wa mavaler, akamwambia mwende mwambie vie niko tayari, mfanye mbio haraka. Niveau ya Daudi na ya ule vie haifanani. Na akiwa Goliath banampatia kurone yenye haiko yake. Bakaenda ambia Sauli, papa usiogope, hapa nje tunapata mwatatuuia ule msensi. Kaambia mumlete, akachomoka. Iko sasa Sauli aliangalia akasema tanjo mukwe mwenyewe. Unjo wenjo ulutaua au mlikia nasi mzee ni mimi. Oh. Unaanza uana watu unafaa kazi gani? Sema mchungaji wa kondoo. Wewe na kondoo na kuua huu inatokea wapi? Ase mzee niko na biatro mkichwa. Usinipotezee wakati, mimi najijua. Nishaua simba na dubu, kisha huu kafiri. Mtu mwenye usiogopake mpagani maisha yako. Haombake, hana Yesu, hajue Mungu, atoake sadaka, alafu ona muogopa juu ya nini? Sasa ukafiri huyu ndamuteketeza vie. Akatosha maveste, akavalisha Daudi. Maepe akavalisha Daudi. Daudi akatembea 2 kilo, 2 metre, akasikia vitu viko kilo sana. Njo akamwambia vie pardon. Nitoshe hivi. Pourquoi alitosha vile vyote? Juu haiko vita ya maepe. Niko naeleweka vizuri. Akatosha vyote. Utaenda haya se mafu. Iko sasa akasema pepo ya mauti inatesa akakiana. Kumbe haiko vita ya mipanga. Haiko vita ya mikuki. Ni vita vya Petro. Akasema acha ni lokote lijiwe. Taka ni vita ya maneno na mtu anakuwa prida. Sikie tukanana hapa. Naibu fupi. Kisha wakini malizia maisha. Alokota majiwe tano. En réalité majiwe haimérite kuua Goliath. Maana yake haiko vita ya majiwe, ni vita ya nini? Et pour preuve, ça alifika kwa tapikania, Goliath akaanza. We leo nakuchana cha ni vita ya nini?
Si mnatapigana, mnataongelea nini? Ukisikia tu mtu kunasema njoo vile mniachanishe, hana nguvu. Njoo vile ndamwanga damu hapa. Mnatapigana tena, mnataka anza. Bunyumba ikikuwa na vita ya maneno, unagondaka. Kuko babwana bachokozi, kuko babibi. Fuyo tu kidogo mnyumba, anakuimbia kanyimbo, ombea adui yako aishi siku nyingi ili ujapo bariki. Na unajua vizuri haimbie mwingine. Hii ni chorus yangu. Fuyo kidogo anakuimbia jiwe la kukwaza wengine. Ukwe na bwana wa vile. Nituma mifano. Nilikuwa kwa bibi ya fulani, nikakutana bibi yake yuko msafi na anapiga chakula mzuri, kasema zetu walioa kabisa. Anakuwa sema akwambi, kumbe wewe ndio uko na kuko babwana biko na kinywa msalani. Anakudiminuer maneno mpaka anakureduire. Sana kuaccelerer, anakuambrie. Kisha unafika mlivyo kusema mimi ndalala. Unafika unakutana usingizi inakosa. Juu vita vyenye vilisemewa. Anakutukana mpaka anatukana na tati yako mwasha kufa, na anatukana na village yenu na kanisa yenu na mtumishi wenu na anapata. Na anakuambia faki unataka. Sijui wako na wewe ujue sema unaanza lia. Mungu atakuonesha. Toka. Vita ya maneno. Goliati akatukana, akasema na mimi nalaani leo majeshi ya Israeli. Sali maliza. Daudi akasema sitakaa kimya. Hii haiko vita ya maepe. Vile yeye njoo alianza. Acha na mimi nimrudishie mizinga. Geukia voisin mwambie haiko kila kitu juma na nyamazi yake. Ukiona mtu alisha kusema sana na unamupa valeur, fata. Mwambie nisha kila kitu nasema sema. Ukiongeza tena. Na ukiona umpatie valeur. Uko unanisikia vizuri? Kwa sababu kuna mtu ukienda mwambia unaiwaka kweli ingine nyaongi yua. Na kuna mtu mnaweza ambia inakulangulia vita nyingine nyingine. Sasa unapashwa jua huyu ni wa valeur kwangu. Kwenda na mfunga mronda lainiwa bure. Baba yako mzazi labda au ndugu yako. Shetani iko tayari kukuchonganisha na mtu wa maana maisha yako kupitia maneno. Daudi akamwambia Goliath, "Hey, mzee, unatasema vile ulikuwa unatukana wale unafikiri niko mwenzako. Unanijia kwa mipanga na mikuki na fumo, lakini mimi et c'est vrai, alionekana hana chochote, iko na fimbo. Na kujia kwa jina la Bwana. Oh my God, jina. Na maandiko nasema kitabu cha Yohana sura 1, hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa na Mungu, naye neno ndiye Mungu, naye Mungu ndiye Yesu. Maana yake ni vita vya maneno. Na kujia kwa jina la Bwana wa Israeli uliyemdharau leo, atakuweka mikononi mwangu, nitakata kichwa chako na dunia nzima. Hapana vita, hapana fanya vita teshia mkartie yenye dunia nzima itajua. Goliathi akaanza vimba. Daudi akaona uchipe, nikisema nimsogelee, burefu yake ataninyangula, ananitupa ani, atafaa mali jete. Sasa hii vita haiko ya kusogeleana. Kumbe hata roho na akili. Angalia, ukisha kama mtu ni adui sana, msikale tena naye. Mfanye ka distance kidogo.
Msukumiane mishale kwa mbali, kwa sababu ikikuwa karibu karibu atakuua. Baikalake na mlozi munyumba atakumaliza. Mkaanzia nyumba kule yulu. Akakamata lijiwe yake. Niko nasema mroho Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe ndio unapigania naka. Aliachilia jiwe ikaingia mu point de beauté, ikaingia mu bongo mpaka mu cerveau. Goliath akasikia tremblement. Kisha akaangalia akili inapotea, akaona hapa hakuna mbili, hapa ifo kuanguka. Goliath hakuanguka kumgongo hivi, akaanguka machali, kichwa chini na anaacha mgongo. Lijiwe ilikuwa hivi, ilipasha muangusha hivi, lakini maandiko yanakuambia vizuri kwamba Goliath hakuanguka aseme aende hivi. Alianguka hivi. Ile lijiwe haiko lisasi ya kumpiga paf. No, maana maumivu ilikuwa mbele aanguke, position alishuka nao ni ya magoti. Kisha magoti njoo akalala. Ule Mungu alikuwa anadharau wa Israeli, ilibidi ampigie magoti ile siku, kisha alale na ainame mbele yake. Juu kila goti itakunjwa. Sana anguka. Mnaelewa vizuri? Mwenye alianguka hivi ni position ya kukufa. Mwenye alianguka mbele hivi mara mingi na kuwaka saa vile ni kurampe. Nafikiri bakasema huu garso Daudi asifanye blague. Goliath iko na kumbe Goliath maisha alisha. Daudi akapanda yule ya mgongo ya ule jamaa, kisha burefu ya Daudi kaongezeka. Unaona kama grandeur ya mazarau yako ndio grandeur ya elevation yako. Burefu ya Daudi ikaongezeka. Bakasema mbona naitika mpandi Goliath naye anakuwa na mamizaa mbaya. Haiko mizaa. Kisha akamata mpanga. Or selon Paul mwa Efeso anasema mpanga ni parole. Ni vita vya nini? Mpanga ile ile akamata kichwa ya Papa Goliath. Mwache Mungu aitwe Mungu. Akaikata akaiweka yulu. Saa aliweka yulu wa Filistini. Hawakungoja ibada ishe, walianza mbio mgulu uko nafika hapa. Wa Israeli. Nafikiri bale bakaka yake na Daudi bakaanza lalamika, petit yetu, petit yetu, tulibambia petit anakuwa mmesha. Chinjo tunajua wetu. Njoo hii mwaka batajivunia wewe mjamaa yenu. Inakuwa bien sa mko mrenyo ya famille na wewe njoo mwisho mwisho wanakuambia wewe njoo useme. Unajisikiaka sasa hauna Mungu na hauna franga, hauna ya kusema. Hata unalamukia mrenyo hojo fisi yenu, fisi yenu gani naona viatu. Barangoya akui. Na akiongea kitu heshima inatokea. Nataka niseme hivi. Sitaki utoke hapa leo na maneno ulisemewaka juu yako. Ile maneno inaongelewaka mu 5 dimensions. Dimension ya kwanza, kuna watu walikamataka picha yako wakaipeleka fasi fulani, wakaongea maneno na wakasema ni ndoa haitaendaka fasi. Anaolewa lakini bwanake atakufaka mbele ya wakati. Anazaa bafia mzuri lakini hata kulaka mali hata ya umoya. Atakuwa anatumika lakini kazi yake haitaendeleaka. Na mfumo anamwambia akasema kila kibaki unataka kimfikie. Na kama ni wa roho mbaya anasema na akufake na ana mnofu kumwili yake. Na anaweka maneno, akishamaliza anaitolea gharama. Wanamwambia chinja kuku ya mweupe wala mbuzi ili ipatie maneno nguvu na picha yake uiache hapo. Nyinyi mna publier kuma Facebook, kuma WhatsApp, kumbe kuna mwingine tu aliikamata akaenda isukula na inakaa mkano fulani. Tangu ile siku kaona maisha inaanza shuka. Unagusa hiki kinakataa na anakuulizaka wa vile mambo iko hayo, anamwambia mambo wapi, anasema okay. Haiko kila swali maana yake anapenda jibu, anataka akamilishe kwamba uchawi inafanya kazi. Kuna ingine inasemewa ku dimension ya pili, ni ulikuwa na mtu ni mchumba, Ulikuwa na mtu ni mume au ni mke, ulikuwa na mtu ni rafiki, mliomba naye kanisa moya na haokoke vizuri, kila kwenye anafikaka anakuongeaka mabaya. Jua ajijustifia, aonesha kama yeye ndio mwenye haki. Habari ya fulani, fulani hakuna, ashakuwa kiwerewere, ulaisha kufa edayeri kisi Mungu alituambia hana miaka hii mbili kila kitu kitaharibika. Mbona mko wanaka? Basi unaweza oa mlozi na wewe. Nionaka ule fie ni mchawi, nishindikana maisha yake yote. Na akiona mwaka inapita maisha yako iendelee, anapiga kifua. Anasema kenye nilishaambia baba, nilisemaka. Na nasubiri uzikwe na ile maneno. Wewe unaelewa tu kila kitu, basi inawezekana. Inawezekana. Kuko maneno yenye ikisemewa juu ya maisha yako inakufuata mpaka kizazi cha, anakuambia kila kota utakuwa unafukuziwa. Na inakufuata. Dimension ya tatu, kuna ingine inasemewa wanakulota vibaya. Na wanasema ni Bwana aliwaambia, na wanaitangaza hadharani. Mchawi yule, mzinifu anapita, iko hivi na hivi, Bwana aliniambia. Na unasikia wanakuongea vitu, wewe unafikiri ni kawaida, kumbe kuna roho inafuata ile maneno. Dimension ya nne ya nguvu sana ni maneno yenye wewe peke ulisemaka. Unapatia mtu confiance yako yote, unamwambia maisha yako yote, akaigeuza fimbo. Fulani ni kiwerewere, iko hivi na hivi na hivi, inafuata maisha yako. Ingine ni ya kutoka wazazi wa kiroho au wazazi wa kimwili. Wewe unaanza fanya mambo inakataa, kumbe kuna neno juu yako ishaandikiwa, msimupaki. Hata mtu akupe ahadi, unafika anasoma kukichwa sasa, nishapatia mwingine. Juu yako kuna andiko inasema hata olewaka, hata pataka mtu wa maana. Bila nakufuataka tu ni biwerewere, bila nakufuataka. Mpaka mtu anakusimamisha munjia, unasimama unafikiri antalomba msaada, kumbe alombe msaada. Anakuambia sir, pardon, je t'aime. Mungu ni njoo charme tena au ni mikoshi? Kumbe kuna maneno ilisemewa. Kabla nitoke kwenye hii madhabahu na nishuke chini, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliyeniita kwa kazi hii, sijagusa uchawi na sitagusa uchawi mpaka kufa kwangu. Siaingia loge kwenda kutafuta uchawi ya kuhubiri habari njema, na sitaingia loge mpaka kufa kwangu. Naenda laani kila kinywa iliongea mabaya juu yako. Narudilia kwa mamlaka na kwa nguvu ya jina la Yesu, juu ya mafuta Bwana ameweka juu yangu tarehe ya leo. Wale watu ambao uliachanaka nao na wakatangaza kwamba maisha yako inaishia pale, na mpaka leo wako wanauliza habari yako iko namna gani. Nasema hivi, kabla mwaka hii iishe, watasikia habari ya heshima yako inaongezeka. Watasikia habari ya baraka zako inaongezeka. Wataona kinyume ya yale walioyasema. Nasimama katika jina la Yesu nikiinua mkono wa kitume juu. Kuna mtu umeendewa uchawi na kuna vitu vinaongelewa kinyume na wewe kupitia madhabahu hii takatifu. Sijue mchawi amekufa wala iko hai, sijue amekaa mji gani, lakini najua Kristo ni jiwe la Daudi, ninajua wapi madhaifu ya adui imekaa. Mahali pote waliongea maneno yako wachawi, oh my God, mahali pote waliongea jina yako, mahali pote walisema katakufaka vile vile, Bwana aliyeniita mwa hii kazi na akaniambia, mwanangu, chochote utakachokiongea kitakuwa na nguvu kwenye maisha ya watu wangu. Chochote utakachokiongea kitazaa matunda ya kipekee. Kila mtu ambaye yupo amenisikia tarehe ya leo, iwe kwenye TV au hapa kanisani au kwenye radio, maneno yote wamesema juu yako, nasema kuanzia leo, hata ule mchawi mahali ipo, Bwana atapambana naye.
Nasema tangu sasa Bwana atapambana naye. Alikuwa anasema anakuombea na mwisho akakulaani. Ile laana haitakuwa na nguvu juu ya maisha yako. Bwana amenituma kufanya vita vya maneno. Kila kinywa iliyofunguka juu ya Goma, kila kinywa walisema juu ya Kongo, kila kinywa walisema juu yangu mimi, kila aliyetamka mabaya yale imfuate yeye na kizazi chake. Trop c'est trop. Hawezi hangaika juu ya mtu fulani hivi mwenye aliongeaka mabaya juu yako na anataka ile mabaya ifate maisha yako. Nasema mbele tuingie mu Desembre, kuna habari njema itafanyika juu yako. Mbele tuingie mu Desembre, kuna ishara Bwana atafanya juu yako. Mbele.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.